Bwana, hapa ni Buguruni katika kituo cha uuzaji mafuta kwa maana ya petrol station au kwa lugha zetu zile za Kiswahili unaweza ukaita sheli. Hapa Buguruni ndio leo shughuli nzima ya mnyama Simba Sports Club, siku ya uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi, mchezo wa kwanza sisi tukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukimkaribisha Petro Atletico de Luanda. Hamasa ni kubwa, uzinduzi ni mkubwa. Nipo na Justini, nipo na mzee wa Saruti, nipo na Pasi Milioni, nipo na Kisugu. Ngoja nianzie hapa kwa Justini hapa. Bwana Justini, angalia pale mbele. Justini, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Mimi niko vizuri kabisa.
Mipango inaendaje?
Mipango kama kawaida.
Tuambie mwanangu, baada ya tuseme sio miezi mitatu minne tulipomalizia hamasa, tumekuja tumeamka tena kuelekea kwenye mechi ya makundi.
Kwanza tumelimisi hamasa. Pili tumemisi kujaza uwanja. Alafu tatu kuna watu wanatusema oh, Petro Petro, watu wamemwona Yohana na Yakobo, itakuwa Petro, si tutamalizana na huyo huyo Petro.
Petro anakufa.
Mapema sana Lupaso, tena jua linawaka saa 10. Mapema. Baba, tuna goli zetu 2 na pointi zetu 3.
Au sio?
Ya.
Bwana, haina noma ndugu.
Pamoja.
Bwana, mzee wa Saruti, mambo vipi?
Safi kabisa.
Angalia mbele kwanza pale, angalia mbele vizuri kwanza, angalia mbele.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Nisalimie vizuri, nisalimie.
Yes.
Ndio salamu yetu hiyo.
Yes. Haya ndio salamu yetu.
Bwana, mtu akikuita mzee wa Saruti, unaisikiaga vipi vile?
Haya, ukisikia mzee wa saluti.
Unaisikiaga bwana, ujambo, habari gani sisi?
Heshima. Ujambo, asalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo. Imeisha hiyo.
Haya sawa. Tuambie mwanangu, maandalizi kwa upande wa mashabiki kuelekea mchezo huu mkubwa siku ya Jumapili.
Of course maandalizi ndio yameanza na Simba Sports Club inapoitwa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hilo halina msamaria mtume kama unaposikia wanakuambia hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, yasiyofikirika yakafikirika, usiyoyaamini ukayaamini. Kwa hiyo sasa wana Simba, nawaomba tafadhali sana, mechi hii ni muhimu kwetu. Tunaomba tukate tiketi kwa wingi ili twende tukajaze Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapa morali na hamasa kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo ni kikubwa ni hichi, sisi sio watu wa bure, cha bure ni salamu tu, hata msiba unalipia. Yes.
Bwana, tumalizie kwa namna ambavyo timu umeiona. Pointi tatu za kwanza Mkapa zinapatikana.
Of course sina wasiwasi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu haya mashindano ya kimataifa wanasema mbwa mkali kwako. Sasa na hii shughuli ipo kwetu, kwa hiyo sina shaka kabisa. Na hata historia ya Simba akiwa Benjamin Mkapa ni mechi chache sana ndo ambazo amezolose. Raja Casablanca, Jwaneng Galaxy na Al Ahly peke yake. Lakini ukiangalia trending ya mechi za nyumbani tunakuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, ila silaha kubwa tunataka wakate tiketi twende tukaishangilie pamoja timu yetu.
Bwana, haina noma haina noma mzee sasa.
Yes, asante.
Hey, jo. Jo. Oh ya. Iye. Oh ya. Rona nguluma, mala nguluma, mala nguluma. Mambo hayo kama nguluma.
Yes.
Nyama na nguluma, na nguluma, nyama na nguluma, na nguluma, nyama na nguluma. Nyama nguluma, nyama na nguluma. Ai! Mnyama na ngoja. Bwana ya Kisugu, vitu vya kisalamu ujue hivyo ujue.
Yes kaka. Yes, ndo zenyewe.
Ndio nyumbani huko.
Yes.
Angalia pale. Bwana, tuambie hii leo siku ya uzinduzi wa hamasa, mzuka, hali ya mashabiki, mapokeo hadi sasa hivi yakoje?
Ndo zenyewe. Yes. Yeah, kwamba lazima niseme siku zote la mgambo likilia joli na jambo. Wenye jambo letu tayari tumeanza kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Petro, lakini kijabu ambacho nilichokiona kuona namna ambavyo wana Simba wamenisurprise sana, wametoka kwa wingi kuja kusupport leo katika siku ya uzinduzi kuelekea mchezo wetu wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hamasa imekuwa nzuri, mwitikio umekuwa mkubwa na naamini kwamba utaendelea kuwa mzuri zaidi kwa kadri siku zinavyozidi kwenda.
Hebu tuzungumze kwa eneo la ununuaji wa tiketi ndugu yangu kwanza.
Moja niwaambie mashabiki wa Simba, sisi ni mashabiki bora. Ubora wetu tunauonyesha kwenda uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kikubwa niwaombe kuhakikisha kwamba tunakata tiketi, tunakwenda kusupport team. Mimi naamini nguvu ya mashabiki ni kubwa sana kwenye football. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa tuwapongeze viongozi wetu, wameweka bei ambayo kila mwana Simba anaweza kumudu. Bei shilingi 5,000 tu. Unakwenda kumuona Elie Mpanzu, 5,000 tu. Unakwenda kumuona Janchazi ya huu 5,000 tu. Unakwenda kumuona Yakubu 5,000, unakosaje? Unakwenda kumuona Shomari Kapombe kapteni. Kwa ni waombe sana mashabiki wa Simba ni kukata tiketi, na kadri walivyoona msafara wetu basi tiketi zinapatikana.
Au sio?
Yes.
Kila la heri.
Asante sana.
Leo tunaenda kwako leo. Barazani kwako leo.
Mambo hayo.
Bwana mzee wa pasi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, niko fire, niko moto. Bro, Simba wewe acha tu.
Niache nini sasa?
Yaani utamu imezidi. Utamu umezidi. Yaani stress zile hakuna tena Simba Sports. Awali yote mimi bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Tupo target ni kuhamasisha wana Simba zetu tukate tiketi kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu. Kama ulivyoona, hatutaki bure, tunataka tuchangie. Moja wapo wa vyanzo vya mapato ni kukata tiketi kuisupport timu yetu. Hiyo ndio slogan yetu ya Simba Sports. Nimefarijika, nashukuru sana viongozi wangu. Kiingilio kimekuwa rafiki, kiingilio kinaridhisha, 5,000 mzunguko. Wana Simba hatuwezi kukosa. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hamasa imechangamka, hamasa kama unavyotuona tunaselebuka, wazee wazungu mselebende.
Na mambo mpaka sasa hivi unavyoyaona yanakwenda vizuri.
Mambo yako mazuri. Mambo ni super wasambo. Mambo ni super wasambo.
Kwa nini hiyo super wasambo?
Nitakwambia baada ya Jumapili kuisha super wasambo ni kitu cha aina gani.
Super wasambo.
Super wasambo.
Haya, basi tuzungumze na mashabiki wa Simba kwenye zoezi la kwenda kununua tiketi siku ya Jumapili.
Anachuambia tu wana Simba wakate tiketi kwa wingi, tuje tusupport timu yetu, tuje tuone burudani. Kama kawaida, Morris Abraham, Propera Mashine, Elie Mpanzu Kibisawala, Brr Mashine, B52, Jonathan Sowah. Unabaki nyumbani unasubiri nini? Waje tuisupport timu yetu.
Au sio?
Mtoko wa Kama kawaida.
Bwana, tulia hapa kwanza. Usepekele utani. Sogea kidogo. Medodo. Ningekula na majani. Basi hebu kidogo. Oh. Wanaipenda usepekele utani. Ningekuwa emedodo. Ningekula na majani. Sogea kidogo na rekodi hapo. Na rekodi. Oh. Simba naipenda usepekele utani. Ingekuwa embe dodo ingekula na majani. Simba naipenda usepekele utani. Ingekuwa embe dodo ingekula na majani. Oh mama, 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 mwanangu oh mama, sina nguvu tena oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.
Umebaki mbaya.
Nalinga mama nalinga. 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 Nalinga mama nalinga.